Vodacom, kazi ni kwako.
Ni kuhusu mshambuliaji wa timu ya taifa Taifa Stars ambaye anaichezea pia klabu ya Stand United ya Shinyanga, Elias Maguli. Ni kwa nini hachezi au hapewi nafasi kubwa ya kucheza kama ilivyokuwa mwanzoni, na alikuwa na wastani mzuri tu wa ufungaji? Countdown ya Clouds FM Amplifier imempata kwenye exclusive Elias Maguli na kumuuliza kwa nini hapewi nafasi tena na kocha wake Mfaransa Patrick Liewig.
Ni kweli kwa sababu hilo pia naye ni tatizo, kwa sababu mimi kweli kama unavyozungumza kuanzia raundi ya kwanza ilivyoanza, kila mechi yani inakuwa na wastani wa kila mechi goli moja, unaona? Unaona? Na kwa sababu imefikia mpaka mechi 10 na goli 9. Unaona? Sasa nafikiri kitu hicho ambacho mimi kinisababisha kuniweka katika nafasi nzuri sana. Nafikiri nilikuwa nafanya sana vizuri na lengo langu mimi kwa kweli msimu huu kwa malengo ambayo mimi nilikuwa nishajiwekea ni msimu huu kiatu hiki yani kiweze kubaki hapa nyumbani. Unaona? Japo watu wengi tu walikuwa wakiniuliza, sikutaka sana niweza kuambia labda msimu huu mimi bwana nimepania kitu hiki. Unaona? Lakini ambaye bwana mtu yoyote tu anaweza akafanya vizuri na akachukua kiatu. Lakini mimi moyoni kwangu nilikuwa nasema safari hii hapana, kiatu lazima kibaki. Unaona? Lakini sasa baada ya raundi hii ya kwanza kuisha, nafikiri tumeenda national team baada ya kurudi na nikaa safari yangu pia ya kuelekea Misri. Baada ya kuwa imerudi ikawa Misri, ngoja tuzungumzie hili kwanza ambalo umeuliza. Baada ya kutoka pale baada ya kurudi kwa kuna kutokuelewana na mwalimu. Unaona? Sababu mwalimu kweli yani kama ingekuwa ni kwamba wachezaji wote wana nanili, kwamba ingekuwa ni mimi peke yangu, hata watu pia wanajua, wangejiuliza kwamba au Maguli kwa sababu amefanya vizuri hapa labda kajiona yeye ndo yeye. Lakini matatizo haya yametokea ni kwa wachezaji wengi, anayefanya vizuri asiyefanya vizuri. Sasa mpaka watu wanakuwa wanajiuliza kwamba kuna tatizo gani hapa katikati. Ila kwa muda mrefu imekuwa kutokuelewana na mimi na mwalimu, na kitu ambacho mimi naweza kuzungumza kwamba ni mwalimu ni mtu ambaye mimi sijui yani yule akashakaa sana Afrika, ameshakuwa na mambo sana ya Kiafrika. Mimi naweza nikazungumza hivyo. Yaani hii nazungumza kutoka moyoni kwa sababu hakuna kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho kinasababisha mimi kwamba mimi nafikia hatua mimi kwamba sichezi. Unaona, katika timu. Na mimi nilikuwa nafanya vizuri afu mimi sichezi. Ukienda kumuuliza kwamba kuna tatizo gani?
Lakini alikwambia nini?
Yaani hana cha kuzungumza.
Kuna taarifa kwamba Elias Maguli alichelewa kurudi kambini na kocha akaamua kumwadhibu kwa staili hiyo ya kutompanga katika kikosi cha kwanza kama mfungaji
Hakuna ukweli kwa sababu mimi kwa kuingia, ndio maana nikazungumzia safari yangu ya kwenda Misri. Nafikiri taarifa ilikuwepo, unaona. Na taarifa yangu ilikuwa inaonyesha muda gani ambaye mimi nitakaa kule, unaona. Ni muda gani ambaye mimi nitakaa kule na uongozi na yeye mwenyewe nakumbuka kabla ya mechi tunaenda katika mapumziko ya nafikiri kama ya wiki mbili. Nafikiri yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye kila siku tukienda mazoezini anazungumzia kuhusiana na safari yangu mimi, unaona. Kwa hiyo taarifa alikuwa nayo, viongozi wote wana taarifa. Kwa mimi kuondoka, mimi taarifa yangu ilikuwa ni rasmi, unaona. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo mtu anaweza kama yeye anazungumza vile, ina maana ni vitu, kwa sababu watu wengi wanakuwa wakimuuliza kuna tatizo gani. Kwa hiyo lazima yeye pia awe na kitu cha kujilinda azungumze, unaona. Kwa sababu hata mimi binafsi nishaye kumfuata nikamwambia kwamba mimi wewe unanichezesha kwa sababu gani? Unaona? Wewe unanichezesha mimi kwa sababu gani? Kwa sababu kama tangu mimi nirudi mazoezi muda wote nafanya, nipo kambini, mazoezi najituma, lakini mbona hutaki kunichezesha? Kuna tatizo gani? Lakini hakuna. Watu wakimuuliza naambia tafuteni timu yenu mumpange. Sasa inaonekana kwamba mimi si yule yani hapendi sana maendeleo ya watu, kwa sababu mimi naweza nikaangalia hata unajua yeye ndo hata ndo mwalimu ambaye alisababisha pengine hata Simba kuwa hivi tukianza kuangalia. Kwa sababu hata yeye nadhani alivyokuja, nadhani alipangua sana kikosi cha timu ya Simba, alitoa wachezaji wale akawa anaingiza wachezaji hao vijana. Nadhani kwa watu wanaweza kuwa na historia wanaweza kuwa wanakumbuka hilo.
Unaona, kagombana na wachezaji wengi sana, afu kiangalia hakuna sababu ya aina yoyote ile. Unaona. Kwa hata mimi hata kwenda kwangu kule ni yeye hapendi. Yaani hakupenda tu vile.
Vodacom, kazi ni kwako.